Bwana Yesu asifiwe. Hapa
Huyu bwana alikuwa na shida ya mtoto huyu. Sasa nimemuona hapa, nimekumbuka, nimefurahi kweli kweli. Yuko wapi yule mamake? Hebu uje na mtoto bwana. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda mkubwa sana Mungu alivyonitendea. Napenda kutoa ushuhuda wangu ambao baba mchungaji Chifu Mwantembe, mzee wa upako Masandube, huwa napenda kulitumia sana jina hili la Chifu Mwantembe Masandube, yani
Rudia tena. Rudia tena.
Baba Chifu Mwantembe, mzee wa upako Masandube, mjukuu wa Mbenyangi.
Huyu bwana kwa msomo huo hujua anatoka Msoma. Kwa maneno yake anasema ana haki kubarikiwa. Maana wengine wameshasahau kwamba ni mjukuu wa Mwantembe. Wamenya maana ni
Mbenyangi. Napenda kutoa ushuhuda wangu ambao Mungu amenitendea mahali kupitia madhabahu hii ya Masandube. Mungu wa chifu. Ni Mungu wa chifu kweli jamani. Sikutegemea kuona mambo kama haya. Miaka 10. Miaka 10. Na mahali hapa nimepajua mwaka 2017. 2017. Nilikuwa naibia kule, akiniambia mke wangu naenda wapi? Namwambia naenda kwa chifu kuchukua hela.
Ngoja nimbe na kuimba ngoja. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga achana nao. Anasema miaka 10 ya kutegemea. Asante. Miaka 10. Miaka 10. Makofi kwa Bwana kabisa kabisa. Miaka 10. Miaka
Awali ya yote, majina naitwa Deogratias John Malwala. 2017 hapo. Nashukuru sana wahudumu wote walinipokea vizuri sana. Yaani nilifurahi mno kwa ajili ya mapokezi yao. Kabla ya yote baba, tofauti na ushuhuda huu, kwenye maombi yangu nilikuwa naandika nijenge nyumba pale hapo Geita, wilaya ya Mbogwe. Katika maombi yangu Mungu alinijalia kujenga nyumba. Ile nyumba ukiangalia ni ndogo sana ya milioni 8. Lakini mtu akija kuiona anakataa kwamba sio milioni 8 na ya milioni 25. Kwa hiyo baba, namshukuru Mungu sana kwa ombi langu hilo la kwanza ambao Mungu alinijibu Ombi la pili ambao mtoto wangu ndio huyo hapo. Nilikuja hapa 2021, 2021 ilikuwa tarehe 3, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3 2021 mwaka jana. Tulikuja hapa kutoka Mbogwe, wanaopita wanaoenda nani, wanaosafiri kwenda Bukoba, na sehemu kutoka kama unafika Mbogwe. Basi baada ya kuendelea, mke wangu ile tatizo la kuwa inatoka mimba ilifika miezi 6, miaka 10. Hapa huyu ni mtoto wa 8 huyu. Mimba zote zinaharibika. Huyu ni wa 8. Miaka 10 baba. Yaani nina furaha mno, nafurahi sana. Namshukuru Mungu. Wa 8 huyu. Nilimpatia hapa kwenye madhabahu hii. Baada ya kuja mwezi wa tatu tukawa tumehamia kama kambi, tukaja Dar es Salaam.
Tukawa tunahudhuria mahubiri hapa Jumapili na mwisho wa mwezi wa maombi tukawa tunahubiri, tunahudhuria hapa. Baada ya pale ilipofika tarehe 11 baba mwezi wa 7 2021, mke wangu ulimuita, alikuwa amekaa pale na mimi nilikuwa nakaa pale. Ukamuita, ilikuwa saa kama saa 5 na mvua ilikuwa inanyesha nakumbuka. Ukamuita, ulisema tu kwamba mwakani majira kama haya utapata mtoto, utanyonyesha. Ukarudia tena pale nilipokuwa nimekaa ukaniambia, bwana mkubwa, utanyonyesha. Baba, sina la kusema lingine. Nashukuru Mungu sana.
Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wanaokumbuka wasimame. Sasa asante sana. Sasa nasema bwana mkubwa, yaani nimefurahi sana. Unaelewa? Nimefurahi sana bali nimemwona mke wako hapa na wewe nimekuona nikafurahi, maana nilisema mwakani kwa wewe binti utanyonyesha. Na ni kweli nilimwona alikuwa amekaa pale. Niliguswa na Roho Mtakatifu. Sasa mimi nabii sio nabii. Niliongozwa na Mungu na nilikuwa sijui kama huyu ni mume wake wakati namuita pale. Lakini mwana ni mwanamke ambaye ana matumaini makubwa na Mungu amekusudia jambo juu yake. Sema yeye anapata ujauzito. Huyu ni wa 8. Sasa bwana, unaondoka lini Dar es Salaam? Wewe huna mawazo ya kumiliki gari? Aha. Sasa ukiondoka, basi ukiondoka hapa utaondoka na gari. Unataka gari gani? Alfani ya nini? Ya kazi gani? Si wewe ununua gari ya kazi ya nini? Itakusaidia hiyo. Mimi nataka nikupe gari ya hela, kuongeza hela. Ah, basi utapata hiyo. Na mwakani sasa, tulisema mwakani utapata mtoto. Basi na mwakani mwezi kama huu utakuwa na Alfani. Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga shauri yao. Wakatae wakubali achana nao. Ametubadilisha Yesu. Ametutengeneza Yesu. Ametubadilisha Yesu. Ametutengeneza Yesu. Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao. Wakatae wakubali shauri yao. Wao ni nani hata wapinge hayo? Aingia gharama, gharama. Gharama, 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 gharama. Usiku na mchana tunaimba. Barikiwe. Usiku na mchana, usiku na mchana tunaimba. Malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba na kusifu na kusujudu. Hata kama wakipinga achana nao.
Bwana asifiwe. Kwa kumalizia, Kuna maajabu yalijitokeza mle hospitali baada ya kwenda kujifungua. Tulimpeleka tarehe, ilikuwa kama tarehe 10 na kwenye tarehe 10. Tarehe 10. Baada ya kumpeleka pale hospitali, wale manesi walijua kwamba huyu anazaliaga chini. Kwa hiyo kabla tumpe risali moja aende kwenye operation. Na kule operation 350,000 kwenye operation kule. Pale ilikuwa majira kama ya saa 4 asubuhi. Baada ya pale ya kusema manesi wakaandaa kile chumba cha upasuaji ili kusudi niende nikasaini kule. Ilipofika saa 4:30, ilipotimia tu saa 4:30, ule uchungu hata manesi walishangaa kwamba ulitoka wapi. Wakashangaa tu amejifungua. Yaani hicho ndo cha maajabu kilichonishangaza hospitali. Alijifungua salama kwa njia rahisi kabisa, kwa njia tarehe ile ile aliyotutamkia, uliotutamkia ile tarehe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kupitia upako wa mzee wa upako nimepata mtoto, leo naitwa mama. Nashukuru sana Mungu. Na mimi leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana. Nikapelekea mpaka mama wangu akaoa pia akaniacha. Kisa sina mtoto. Namshtaki. Lakini kama Mungu alikuwa amepanga tuwe pamoja, alinirejea. Tukarudiana, basi tukawa tumekuja huku Dar es Salaam, tukapokea upako mwezi wa 7 mwaka jana tarehe 11, akanitamkia nitapata mtoto, na mtoto ndo huyu tarehe ile ile tarehe 11 mwezi wa 7 nikajifungua mtoto kwa njia rahisi kabisa, wala hata sikuhangaika, kwa njia rahisi kabisa nikajifungua huyu mtoto. Hawakuamini, mpaka mamangu alilia, mtoto amelia kabisa. Nikamwambia ndio. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu jamani.
Mke wako anasema nimpe jina mtoto. Sasa bana, kwa upendeleo mkubwa kabisa. Hii jina la baraka. Mimi naitwa Lusekelo Anton Thomas. Kwa hiyo bwana mpe jina la Chief Mwasandume, anaitwa Thomas. Huyu bwana anaitwa bwana Tom. Tom. Sawa sawa. Tom. Na huyu mtoto mama Tom.